Oriji yenyewe ilikuwa imeandikwa na lugha hii moja tu, na ingeletwa hapa hiyo original isingebadilika kabila za Wakenya. Ni Wakenya wangekaa chini ndio wakatafsiri, lakini origi ingebaki vile vile. Sasa huyo malaika amebeba Injili, anahubiria kila jamaa, lugha na taifa. Hii Injili aliyoibeba Mungu ameiandika kwa lugha ipi? Kiama kinabaki hapo hapo. Bwana, andiko la Yesu kwenda kanisani, huyu hana, huyu hana na hatatoa huyu. Yesu kwenda kanisani hana, hatatoa. Haya, msomee. Sisi tunashuhudia nyimbo nyingi huko na ndombolo za nguvu na rege zinatungwa na mapiano makubwa makubwa yanazidi kumiminwa tu, eh? Kwa hivyo inarudi Muhammad kwa ulimwengu, Yesu kwa wana wa Israeli, kabila 12 za wana wa Israeli. Basi kwa hivyo Wakristo kwa Yesu mlango hamuna jamani. Nyinyi mnajiingiza mahali sehemu ambazo mlango haupo. Huu ndio ukweli ndugu zangu, mnatuelewa tu makosa, lakini nyinyi msituelewe sisi makosa. Inasemaje?
La kwanza alinipeleka offside.
Eh?
Alinipeleka offside, alinituma Yohana.
Amesema Mathayo 16:18.
Basi masikio yangu.
Ama si ndio ama ni nyingine? Haya, msomee.
Hiyo. Unajua mimi nilisikia Yohana, kusikia Mathayo.
Haya, Mathayo.
Inasema 16:18.
Mathayo naam.
Inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio. Haya, mpe.
Kwanza, mwanzilishi ama mjenzi wa kanisa ni Yesu.
Muongo.
Sawa sawa. Mwanzilishi Yesu anasema nitalijenga kanisa langu. Sawa sawa.
Unajua wewe ni msomi na shule umeenda.
Sikiza. Sikiza mwalimu.
Sidhani kama ukisema nitaenda Mombasa ndio tayari ushakwenda.
Sikiza. Yesu amesema nitalijenga kanisa langu. Future tense. Hakuna shida.
Hakusema nimeshajenga.
Amesema nitalijenga. Sawa sawa.
Aya, wapi alikuja akajenga?
Tulia, tulia.
Sababu yeye mwenyewe
Kwanza amesema nitalijenga. Sawa sawa. 18:20 anasema mkipata wawili ama watatu niko hapo.
Nini? Kwa hivyo sasa ndo ashajenga hivyo.
Sawa sawa. Ndio nakuambia tukikusanyika wawili ama watatu kwa sababu yake kanisani ako mahali pale. Sawa sawa.
Hiyo sio ujenzi, hiyo ni miili ya watu.
Ndio nakwambia kanisa ni watu.
Si jengo, si jengo.
Sawa sawa. Kanisa ni watu, sio jengo. Sawa sawa.
Una hakika?
Kanisa ni watu.
Sio jengo.
Mimi nakutolea andiko.
Haya, toa tu.
Sawa sawa.
Alafu ukimaliza mimi nakutolea kanisa ni jengo hapo hapo.
Ndio nimekuambia kwanza kanisa ni watu.
Haya.
Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 16 sawa, mwambie arudie.
Hebu rudia hiyo kwanza, hiyo 16:18. 16:18 anasemaje? Usiende mbali. Hapo hapo panatosha tu.
Naona Maina amechanganyikiwa.
Nami nakwambia,
Inasema mimi nakwambia, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
nami nakwambia, na juu ya mwamba huu. Hata Yesu mwenyewe alikuwa seremala jamani. Seremala ni fundi wa kutengeneza milango na madirisha. Wapi alikuja akatengeza milango, madirisha, akaita fundi wakaanza kujenga wapi? Haya maneno si ya kweli, ni ya kumsingizia Yesu awe muongo, lakini nyinyi hamshiki mita. Yesu hawezi kuwa muongo, jambo la kwanza. Ndio imani ya Kiislamu hii. Anaahidi nitajenga, alafu ukirudi kusoma Biblia nzima hakuna mahali amejenga. Kwa maana hiyo hizi verse zinamfanya Yesu kuwa muongo, na sisi hatuwezi amini hivyo. Automatically inakujaje? Haya ni maneno ya kusingiziwa Yesu haya. Yesu hajawahi ongea uongo. Ni mfano, unaona kuna aya katika Mathayo 27:27 ya uongo pia, ati Yesu alichukua mkate akaubariki akasema kuleni, huu ndio mwili wangu. Hiyo verse afadhali ingesema kuleni, huu ndio kama mwili wangu, lakini inasema direct kuleni, huu ndio mwili, na si mwili ni mkate. We unaona Yesu anaweza sema uongo wa aina hiyo kweli? Achukue mkate kutoka Fayaz Bakery akwambie kula, huu ndio mguu wangu, we kula, hili ndio paja, ili kula. Wewe unaona inawezekana hiyo rafiki yangu? Kwa hivyo kuna verse nyingine si za. Kwa hivyo hakuna andiko Yesu alijenga kanisa.
Hata moja. Na ndio maana Wakristo mnaenda kwenye majumba hayo, mnafanya vitu mnavyovitaka wenyewe, mmejitengenezea mpaka unabii feki. Kila mtu akilala akiamka sasa hivi ni nabii, nimetembelewa, Mungu ananitumia muujiza. Miujiza hata shetani anafanyaga tu. Andiko rafiki yangu, Yesu kwenda kanisani liko wapi? Mbona hamtupi? Bro, ningekuomba usilimu kakangu,